Sifu Yesu Kristu, wapenzi watazamaji wa Khaki Media, karibu tena katika kipindi chetu cha Tafakari Nasi, na leo tupo na Baba Padre kutuelezea mambo kadhaa juu ya Dominika ya Matawi. Baba, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Leo baba umetuandalia nini?
Leo tuko katika Dominika ya Matawi ya kipindi chetu cha Kwaresma. Ni tafakari juu ya hii Dominika ya Matawi na namna gani unakaribishwa katika Juma Kuu. Somo takatifu lilivyoandikwa na Yohane. Nayo siku ya pili yake watu wengi walioijia sikukuu walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu. Wakatwaa matawi ya mitende wakatoka nje kwenda kumlaki. Wakapiga makelele, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli. Naye Yesu alikuwa amepata mwanapunda akampanda, kama vile ilivyoandikwa, usiogope binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, amepanda mwanapunda. Amepanda mwanapunda. Mambo hayo wanafunzi wake hawakuyafahamu hapo kwanza, lakini Yesu alipotukuzwa ndipo walipokumbuka ya kwamba imeandikwa, ameandikiwa hayo, na ya kwamba walimtendea hayo. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristo.
Sifa kwake Kristu. Naam baba. Je, Dominika ya hii ya Matawi nini maana yake hasa?
Dominika ya Matawi tunakumbuka kwamba tumekuwa katika kipindi cha Kwaresma tukifunga kwa siku 40, na sasa hivi sasa baada ya hii Dominika ya Matawi tunaingia kwenye Juma Kuu, na Injili sasa inatupa tukio la kikanisa ambalo kipindi Yesu anaelekea Yerusalemu, ambapo kilitokea tukio la mateso na baadaye kutundikwa msalabani na kufa. Aliingia kwa kushangiliwa. Aliingia kwa kushangiliwa, na tulivyosikia katika Injili walikuwa wanaimba hosana hosana, na wengine wakakata matawi ya mitende wakiwa wanamshangilia. Kwa hiyo hii Dominika ya Matawi ni Dominika ambayo tunafanya kumbukumbu ya kuadhimisha jinsi namna ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo aliingia Yerusalemu akiwa amejawa utukufu mwingi, lakini akiwa anaenda kukamilisha lengo lake la kuja kutukomboa sisi wanadamu. Na ndio maana anachukua mwanapunda na anaingia kwa shangwe na watu wanamshangilia. Wanamshangilia si kwamba na yeye anapenda asifiwe ama ashangiliwe, lakini yeye mwenyewe anawaza kabisa kwamba tayari moyoni mwake kuna kitu ambacho anaenda kukamilisha, kwa vile anajua lengo lake kwa nini amekuja duniani na baba yake amemtuma, na hivyo hana budi kulikamilisha. Kwa hiyo ni tukio la kukumbuka namna gani ambavyo sisi tumekombolewa, lakini na Yesu mwenyewe anaenda kulikamilisha anapoingia Yerusalemu. Kwa hiyo ndio hasa nadharia nzima ya Dominika ya Matawi. Kwa hiyo baada ya hii Injili, baadaye tunaingia kanisani kama utaratibu wa liturujia unavyoonyesha hapa, na baadaye pia baada ya masomo mawili nasomwa Injili ambayo ni Injili yanaimbwa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapo kwenye mateso sasa unapata mambo mengi sana ambayo kwa kweli ni fundisho kwetu sisi. Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ambavyo huwa tunajifunza mle kanisani, unaona kwamba kuna jitokeza makundi ya watu mbalimbali. Kwanza kabisa utamsikia Herode, utamsikia Pilato, utawasikia na watu mbalimbali. Kwa hiyo unakuta ni tukio ambalo linahusisha watu mbalimbali, lakini kwetu sisi wa Kristo tunatakiwa kujifunza kitu kutokana na hilo tukio. Sio tukio la kisherehe la kufurahia, hapana. Kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo si kwamba alienda kwenye sherehe hiyo akiwa na lengo la kufurahia maisha, hapana. Kwanza kabisa ukirudi kwa ndugu kwa Mfalme Herode ambaye pia anapatikana kwenye mateso hayo, na yeye ndiye alikuwa tuseme mtawala wa kipindi kile, ambaye kwa kweli Herode yule Sio yule aliyemuua, aliyetaka kumuua Yesu kipindi anazaliwa. Huyo alikuwa ni Herode mwingine. Na Herode huyo alikuwa kwa kweli ni katili. Na katika baadhi ya Injili hata Yesu anapopelekwa mbele ya Herode aweze kusema neno lolote, anakaa kimya, kwa sababu alimjua ni mtu ambaye hakuwa na akili nzuri. Lakini kuna mwingine ambaye tunamsikia katika hayo mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Pilato. Pilato huyu ndiye alikuwa ni tuseme ni kama gavana wa lile eneo la kipindi hicho ambapo Yesu Kristo, Judea pale ambapo Yesu Kristo alizaliwa. Kwa hiyo ndio maana wanapoenda Yerusalemu na yeye Pilato akiwepo pale, wanaona kabisa Yesu anahusika moja kwa moja kwake yeye, kwa sababu alikuwa anatokea eneo lake. Kwa hiyo anapelekwa pale, na ndipo sasa zoezi zima la kuweza kumshtaki Yesu na baadaye kuonekana na hatia na baadaye kusulubishwa na baadaye kutundikwa msalabani linafanyika. Kwa hiyo alikuwa anahusika kabisa ni huyu Pilato. Pilato kwa kweli ukimsikia ni mtu ambaye kwanza alikuwa yeye anatawala katika hilo eneo, lakini anaonekana ni mtu tayari ana watu. Hata baadaye mke wake alimwambia kabisa, mimi nimepata ndoto kuhusiana na huyo mtu, ninaomba uwe naye mwangalifu, lakini hakujali kwa sababu pia alikuwa na mke wake pale pale, alimwambia hakujali. Lakini yule yule ni Herode ambaye anaposikia sauti ya watu anajifanya kunawa, ananawa mikono na baadaye anamsulubisha Bwana wetu Yesu Kristo. Ishara ya kwamba pia ni mtu ambaye anafanya maagizo fulani ili kusudi aweze kuwafurahisha watu na sio Mungu. Viongozi wa namna hiyo pia tunao, ambao kwa kweli unaona kwamba wapo kwa ajili ya kuwafurahisha watu na wako kwa ajili ya kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo pia, kiongozi wa namna hiyo ni hatari, kwa sababu kwanza hata kile anachokisema kinaweza kikabadilika muda wote, kama huyu Pilato ambavyo alikuwa anabadilika badilika na baadaye hakumbuki hata ushauri wote aliopewa hata na mke wake, hakumbuki hata ushauri wote ambao pengine alikuwa hata Yesu mwenyewe anamjibu, yote yale anasahau, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anajaribu kuwafurahisha watu na sio kumfurahisha Mungu. Lakini pia katika hayo mateso ya hilo simulizi ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, unaona kwamba pia kuna kundi la watu wengine. Hawa ni Masadukayo, Mafarisayo, wanasheria, watu ambao wao ndio walikuwa ni mainjinia wa mpango mzima wa Bwana wetu Yesu Kristo kuweza kuuawa. Watu wengine tu walikuwemo wanaendaenda pasipo kujua ni kipi, lakini hawa ndio hasa walikuwa wameshikilia kwamba Yesu aweze kuuawa. Masadukayo, watu ambao wana nguvu za kisiasa, wanasheria, wamesoma, lakini wanatumia karama zao vibaya. Ni hilo nadhani mpaka leo ni jambo liko halisia katika maisha yetu. Ni watu unaweza kukuta ni wanasiasa, ni watu ambao pengine wana karama mbalimbali, ni watu ambao wamesoma kabisa. Mtu anakuambia nimesoma, mimi ni daktari, ni profesa, ndio. Lakini anatumiaje huo udaktari wake, huo usomi wake? Unakuta ni kwa ajili ya kuwapotosha kundi kubwa la watu ambao pengine hawajui lolote. Kwa hiyo atatumia elimu yake, atatumia hata utaalamu wake kuelezea mambo ambayo kwa kweli anajua kabisa ni uongo. Kwa hiyo hili kundi lipo, kundi kubwa la sasa na kwenye jamii yetu kama Waafrika unakuta ni kundi kubwa sana la viongozi, la watu wenye taaluma mbalimbali. Si kwamba ni wajinga, hapana, ni watu wasomi, lakini wanatumia elimu zao vibaya kwa ajili ya kuwapotosha wananchi ambao wanakuwa ni wengi, kundi kubwa la watu ambalo linakuwa nyuma yao. Kwa hiyo ni jambo kwa kweli la kujifunza kupitia hii simulizi la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia tutasikia watu wengine katika hizo historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, watu ambao tuseme ni umati, walikuwa wanashabikia wawe tupatie Baraba, huyu mwachane naye. Unaona kundi kubwa la watu ambao hawajui hata huyo Yesu wanaye mshabikia uwawe au ambaye wanasema uwawe ni nani. Kwa hiyo ni watu ambao wameingia kwenye mkumbo ambao mkumbo huo umeandaliwa na hawa watu ambao wanauelewa. Kwa Hiyo unakuta kuna watu wanaingia kwenye mambo ambayo hawajui na wanatumika vibaya. Kumbe na sisi pia ni mwaliko. Sisi tunapokuwa tunasema maneno, tunapokuwa tunashabikia, huwezi kushabikia kumbe hujui, unashabikia kumbe usichokijua. Kwa hiyo unakuta unatumika vibaya. Na hili ndio kundi kubwa la wananchi wenzetu ambao wanatumiwa vibaya na watu wenye fedha na watu wenye madaraka, na baadaye mwisho wa siku wanaumia wao wenyewe, wanaachwa pale kwa sababu hawakuwa wanajua yale yote yanayotokea katika hilo zoezi. Kwa hiyo kuna hilo kundi la watu ambao walikuwa wanashabikia, na unaona ni geugeu, walikuwa wanaimba hosana hosana, anaingia Yerusalemu, baadaye tena wanabadilika, wanasema wawe wamesha ndani ya muda mfupi wameshamchukia Yesu ambaye alikuwa anamshabiki. Kwa hiyo ni kundi ambalo pia kwa kweli tunaweza tukajifunza. Lakini kuna huyu Simoni wa Kirene. Simoni wa Kirene yeye alimsaidia Yesu msalaba. Si kwamba alimsaidia, alipenda. Walimshurutisha kwamba beba, kwa sababu Yesu alikuwa amechoka. Wakaona huyu hatafika Golgotha, anaweza akafa njiani, nani atakayebeba huu msalaba? Kweli kuna hili kundi la watu ambao unakuta wanapata baadhi ya kazi mbalimbali, majukumu mbalimbali ambavyo wao hawakuwaza mwanzoni, lakini wanapopewa yale majukumu wanayachukua kama yao na wanayatimiza kweli vizuri, na unakuwa kweli ni mfano kwamba fulani kwa kweli tulimpa kazi fulani, unaona ameifanikisha na anapata pongezi. Kumbe na sisi ndugu zangu tuige kupenda kazi. Unapopewa jukumu, hata kama ulikuwa ulipendi, kwa vile umeingia katika hiyo ofisi, ujue pia kuna watu nyuma yako ambao pia wanakutegemea. Basi uwe mfano bora, ili kusudi kesho, kesho kutwa ukitoka, watu wakumbuke namna ambavyo uliweza kuacha alama kwa maisha yako na kwa utendaji wako mzuri. Lakini pia kuna kundi la Veronika ambaye aliupangusa uso wa Yesu.
Uso.
Huyu mama anawakilisha wakina mama wengi ambao kwa kweli wanasema wakina mama wengi wana huruma na upendo kutoka moyoni, tofauti na wakina baba tulio wengi. Ukiona wakina baba hapa, wakina Herode, wakina Pilato, wale maskari, hiyo inatoa dhana kwamba wanaume pia wengi ni geugeu kuliko wanawake. Wanaume wengi wanaweza kushabikia hapa leo, wanakupamba hivyo, ndani ya muda mfupi akienda nje anasema yule bure tu kwa pale, yale yalikuwa ni maneno kwa maneno pale. Lakini mwanamke akisema kitu anakuwa anamaanisha kwa saikolojia yao kutoka moyoni kweli, na unaona wanakuwa jasiri hata kutenda mema pasipo kuogopa macho ya nini ya watu. Nadhani tuzidi kuwaombea wakina mama katika hiki kipindi, wana changamoto nyingi sana. Wana changamoto nyingi za ajira, za unyanyasaji wa kijamii na nini. Yote yale yanahitaji maombezi kutoka kwetu sisi. Tuwaombee wakina mama, mama zetu waweze kuishi maisha mazuri na waweze kuwa jasiri katika imani yao. Haya makundi ambayo nimeyasema ya watu wachache sio makundi ambayo ni mazuri ya kuigwa, wakina Herode, wakina Pilato, makundi kama ya Masadukayo, Mafarisayo, wanasheria wanatumia karama zao na elimu zao mbaya. Kundi kama la umati wa watu waliokuwa wanashabikia tu pasipo kujua kitu chochote. Huo ndio uhalisia wa jamii yetu, kwamba katika jamii hii tuliomo kuna mahangaiko mengi, na tukimezwa na tusipokuwa makini ya kuyaangalia, tunaweza tukawa tunajihisi tuna maisha ya furaha na raha, kumbe ndanimo kuna changamoto na matatizo mengi. Hii Dominika ya Matawi ni Dominika ya kutafakari zaidi mateso, changamoto na mambo mbalimbali ambayo sisi binadamu tunayo yanatukwaza, lakini tunatamani yaweze kuisha, na hatimaye tunaposherekea tuweze kusherekea katika hali ambayo kweli tumetafakari vizuri mateso na kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie ndugu zangu, hawa watu ambao wanajitokeza katika injili hii ya mateso waweze kutusaidia na sisi tuone kwamba ni sehemu yao, na tusiweze kufanya yale mabaya ambayo walifanya, bali tuwe na mfano bora kutokana wao. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Basi baba, nipende kushukuru mno mno na karibu tena na tena tena kwenye kipindi chetu cha Tafakari Nasi. Ulikuwa nami Imani Lupanga.
Bye bye.
Asante.